Gĩtugĩ gĩa gwaka kanitha na gĩgaka kĩ? Koguo twagĩrĩire kwambia ha? Nĩ ndakena gũka gĩcagi gĩa gũkũ Maragwa tondũ ithuothe tumĩte icagi. Gĩcagi gĩa gwitũ nĩ kũrĩa Mĩtahatũ, Your Excellency. Na mami witũ agĩire twana tũingĩ, akĩririe ngara na kamwe. Agĩire twana 13 na nĩ niĩ namba 13. Ũguo nĩ kuga nyumĩte gĩcagi na nĩ njũĩ mathĩna ma gĩcagi. Na nĩkĩo twathurwo tũranyitana kuma o mũciĩ nĩgetha tũtwarithie icagi citũ na mbere. Githĩ tiguo? Your Excellency, ngĩrĩkia, jana uliongea juzi na ukaongea kama baba yetu, na sisi tunakuunga mkono hapa Mlima Kenya, na uzidi kuongea kuhusu Mlima Kenya. Unajua, niliona waziri mmoja hapo, wewe ukiongea kuhusu Mlima Kenya, yeye mwenyewe anasema ni ukabila, na yeye mwenyewe ameanza tournament ya Mount Kenya peke yake. Kwa nini yeye asiseme anafanya football ya ukabila? Ithe tiguo? Na nĩ wakĩigua ũrĩa twerwo haha nĩ sister yake kuma kũrĩa Gatundu. Kwa hivyo mimi mheshimiwa, nakuomba uendelee kuongea mambo ya Mount Kenya, uendelee kutushikanisha na viongozi wote wa Mount Kenya. Ndamuhoya nĩ tũkinye ikinya rĩmwe thutha, nĩ tũkinye ikinya rĩmwe thutha, twambe tũikare thĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre baba witũ wa gũkũ Mount Kenya nĩwe Riggy G. Na mimi ningetaka kumwomba rais, sababu rais na deputy president wote tunaunga mkono. Mimi nataka kumuomba kama kijana yake ule mdogo, vile alisikiliza Gen Z asikilize Riggy G. Si mambo ndio hayo? Vile alisikiliza Gen Z asikilize Riggy G. Wote wako na G mahali. Ziko G mahali. Gen Z, Riggy G, Gen Z, Riggy G. Si mambo ndio hayo? Na unajua yeye ni baba yetu, sababu unajua hata sijui kama mnajua hii Gen Z ilitoka wapi. Niwaambie ukweli. Hii Gen Z ni wale watu ambao walizaliwa kutoka 1997 to 2010. Hao ndio wanaitwa Gen Z. Wale wako hapo mbeleni, sisi sasa tulikuwa tunaitwa millennials. Wale walikuwa hapo mbele ya millennials kutoka 1965 to 1981, hao nao wanaitwa Gen X. Na hapo ndio Riggy G yako. Si unaona? Riggy G ni Gen X, baba ya Gen Z. Simama ndio hayo. Tunaenda hivyo. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tutakuunga mkono, tutaendelea kukuunga mkono, na ulisema unataka kuongea na Gen Z. Wacha nikuambie kuongea na Gen Z sababu hawana kiongozi, si ndio? Si ni watoto wetu sisi ndio viongozi wao. Riggy G, ukitaka kuongea na Gen Z na pia rais afanye hivyo, wewe ingia TikTok uende live. Simama ndio hayo. Wewe ingia TikTok siku moja uende live, useme Gen Z wote kujeni tuongee. Watakuongelesha, watakuambia kila kitu na watakuambia mahali wanataka na mahali wangetaka kuenda, sababu hao ni watoto walikuja kupata information. Kila kitu ikifanyika wako na hiyo information. Kwa hivyo mimi bila kupitisha hapo, tunaenda nyumbani tukijua vile rais alisikiza Gen Z, asikize Riggy G. Tumekubaliana hiyo? Andũ a Maragwa nĩ twetĩkanĩra ũguo? We nĩ ũronire Nurdin Haji agwetwo hanini, andũ a rũgongo rwao maranyitana, a kũrĩa coast maranyitana, ithuĩ witũ arahũrwo tũkaingĩra rwĩmbo-inĩ rũu. Ati unaona mpaka whip wa parliament anaitwa Osoro anaongelesha deputy president wetu vibaya, mpaka anaongea in tongues, oh, sijui nini. Unaona mwingine anaitwa Sudi, yeye anakuja anapiga rais na sisi tunaingia hapo. Mimi naomba viongozi wote wa Mount Kenya twambe tucoke thutha tumenye witũ akĩhũrwo tũtikaingĩrĩre haro-inĩ ĩyo. Ona mũgĩkorwo na haro ya mũciĩ ya mũhĩrĩga yoka, twambaga gũtiga ya mũciĩ tũkamba gũthiĩ gũthaitĩra mũhĩrĩga, si ndio? Hapo ndio tuko, sababu wakimtoa hapo, lakini hakuna mtu anaweza fanya hiyo, hakuna mtu anaweza toa. Lakini wacha nitumie hiyo mfano, nitumie tu mfano. Ati wananiambia mimi nisiongeleshe Riggy G, na mimi nikitaka kuongea na rais mambo ya Kiambu, mambo ya Mount Kenya, naongea na Riggy G ndiye aambie rais, si ndio?
Sasa wakisema nisiongee na yeye, niongee na mbunge mwenzangu. Ati natuma mbunge mwenzangu kwa rais, sababu wao ndio wamekaribia rais kuniliko. Sisi tutatuma Riggy G na yeye ndio tutaenda kwake kabla tuende kwa mtu mwingine yeyote. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai wa amurathime, asante.
Senator wa Kiambu ametoa msamaha on behalf.